Haleluya. Rama kapoko seketeniso botono kopokolomo shanta labasita romotono sakatana shakata. Hey, ndivyo Mungu wetu alivyo. Jaza mioyo yetu Bwana. Pale ulipo, popote ulipo, endelea kumwambia Bwana, jaza moyo wangu. Kwako nimepata maisha ya raha, kwako nimepata maisha ya amani, kwako nimepata maisha ya furaha, kwako nimepata maisha ya baraka. Ribokopoko sakatatata robokopo satanando robokotata. Ndivyo tulivyoanza namna hiyo kwa kumshukuru Mungu wetu na kumwambia jaza moyo wangu, jaza, jaza moyo wangu. Repe kisontoroza zabramalinto tonomokopokosi jaza Elishadai ropokopoko seketenika pototo ramandorobosita. Nisema na siku yako upate baraka zako. Robokosakatanindo, popote pale ulipo, endelea kumshukuru Mungu wako, endelea kumuinua Bwana, endelea kumtukuza Elishadai, endelea kumpa sifa na shukurani. Repremete nikata robokopoko sekete nikatata. Jacqueline Metili naye tuko pamoja naye hapa, anasema shalom shalom sana na Mungu wateule. Lebekete nikopoko sakatatatata robokopo sakata. Kalisti Matei anasema mtakatifu mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, jaza moyo wangu, kwako nimepata maisha ya raha. Nasema kama unaishi maisha ya shida, njoo kwa Yesu, kuna maisha ya raha. Haijalishi unapita mahali gani, yako maisha ya raha ndani ya Yesu. Ndio maana tunatanguliza shukurani. Ndani ya Yesu hakunaga maisha ya shida. Repe kitana makasata. Anasema nami nitawapa raha nafsini mwenu, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Robo sakatanaza, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Ropokotanaza zibokotatatatatatatata. Sisi ndio tulioubeba mzigo mwepesi wa Yesu. Oh, ndaramanto tonomokote nikatata ropromokotata. Endelea kumshukuru Mungu pale ulipo, endelea kutoa shukurani zako. Robokopoko sakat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 a andorobokompokotaniza. Tuko kwenye Facebook, tupo Shalom Fire Online TV, tupo kwenye Shalom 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 Fire Online TV kwenye YouTube yako unatuona pale moja kwa moja, na wewe unayefuatilia radio pia. Oh, Mokosi Kitananda, ni wakati wa kutoa shukurani zetu kwa Bwana, ni wakati wa kutoa shukurani zetu kwa Bwana. Remekikopota Evata Tem pale Marekani anasema Baba, asante, asante kwa kunipa tena nafasi hii ya kusema na siku yangu. Robokotata, ni raha namna gani mpaka Marekani wanasema na siku yako, alafu wewe hapa Tanzania unasikiliza radio, oh, unafuatilia moja kwa moja, na zaidi ya yote tuko hapa ndani ya control room, ndani ya nyumba ya Mungu patakatifu pa patakatifu. Naamini kila mtu ana madhabahu kake hapo alipo, amejiwekea madhabahu ambayo anamwabudu Mungu kupitia Radio Shalom 97.3. Emekita na masatalabata ropo moko poko seketeniza zamanta. Mwambie Mungu asante. Rebekikopo satana zizo zamanta remenderebebeberiandorobokota. Jacqueline Metili ya Agape Mega Renatus anasema haleluya, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, amewasha moto pale. Evata Temu anasema tena asante Mungu kwa ajili ya watumishi wote wa Shalom rikapoko sakatatatatatatata, wote wanaotumika ndani ya Radio Shalom 97.3. Hizo ni salamu zenu kutoka Marekani. Oh, nafikiri Emmanuel Kimaro kama ameamka, mkurugenzi wetu.
wa Radio Shalom 97.3 Gerard Bigulube pia anasikia haya yote kwamba wanasalimiwa kutoka Marekani wakimshukuru Mungu kwa ajili yao. Mipango mbalimbali inayoendelea ni kwa sababu Mungu ametuwekea watu makini wenye kumpenda Mungu. Ripo kosa katata. Meneja wetu ni Emmanuel Kimaro, watangazaji wengine waliopo hapo wakina Wilson, wakina Jackson Kibu. Mshukuru tu Mungu leo kwa ajili ya Radio Shalom. Huyu mtu wa Marekani ametuambia kitu cha ajabu sana. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya hii radio. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya yanayotendeka mahali hapa. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji walioko mahali hapa. Hebu mshukuru tu Bwana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Walieli Akio. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru tu Bwana. Rimo kopoko sakata. Oromondo robokote nikata tata tata na mando roboshata. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa mahali hapa. Mshukuru Mungu, mshukuru Bwana. Roboko tanika tanando robobo seketiti. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi. Riboko poko tata tata na mando. Mshukuru Mungu kwa ajili ya umoja wa baba. Mshukuru Mungu kwa ajili ya umoja wa mama. Mshukuru Mungu kwa ajili ya vijana, umoja wa vijana. Rapa katinika. Toa shukrani zako. Hey mokotonoza tata tata na mandorobosa. Huyu kutoka Uingereza jamani, anarusha mioyo ya uhakika hapa. Anarusha mioyo inakwenda mfululizo. Anaitwa Shediel Samuel Ribokopoko tata, naye ameamka. Najua kwao ni lima saa tata, ni kama kwenye saa 7 saa 6 usiku hivi. Ameamka kusema na siku yake. Kwa hiyo tunaposema na siku yako, wengine wanaamka, wengine wanaenda kulala, wengine wameamka katikati ya usiku, wanaisemesha siku. Tamka kitu katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatendeka saa hii. Roho pokotanaza zinderemento odonomokopoko sekitata. Najaribu kuwafuatilia watu wenzangu wa hewani, maana mmoja atafukuza 2,000, lakini wawili 10,000. Unasemaje kwa ajili ya watu 10 tulioko hapa? Unasemaje juu ya watu makumi elfu wanaotufuatilia kutoka Marekani, Uingereza, hapa Tanzania, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, kote kote kote. Repe kitanomokopo zakatata. Jamolini Okong naye tuko pamoja. Mbona simuoni Farida wa Dar es Salaam hapa? Mwamshe Jamolini. Jamolini mwamshe. Hey, Jamolini anasema ameni, ameni, ameni. Ropoko sakatata. Ukiweza kumwamsha mwenzako kwa njia ya simu, mwambie tumeanza kusema na siku yetu hapa. Mshtue, mshtue kabla sijamtuma malaika awazibue kwa kofi. Yeme tina kapo soto noza zima ntana kalibo toto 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 rapa mazida ondromoto nomokosa katata robokopoko seketetetete indaramando robosete nikaposoto rabra malindo robokote nikatatatatatatatata romokosikita ramakapokote nikatatatata. Jacqueline Metili anasema ameni, nijae moyoni mwangu Bwana Yesu. Kwako tu kuna maisha ya raha na pumziko. Haleluya, haleluya. Rapa katanika pototo. Ndipo tulivyoanza namna hiyo pamoja na bubujiko, tukijaza mioyo robokopoko sikitata. Naamini watu wanaendelea kububujika popote pale ulipo, kwenye ka control room kako hapo nyumbani kwako. Ripromoko tata, unaicontrol siku unavyotaka, unaielekeza kule unakotaka iende, sio wa kucontrol wao, wewe ndio wa control. Rabakapoko sikita. Nilisema kila mtu awe na madhabahu yake nyumbani kwake. Uwe na mahali pako pa kumwabudu Mungu, ukiongea naye Mungu moja kwa moja, maana wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni hekalu la Mungu. Rabakaposa tata robokopoko seketetetetetete. Usibubujike ukiwa tu kanisani Kwenye dini yako, lakini hapo hapo nyumbani uwe na mahali, uwe na muda wa kuzama kwa Mungu wako. Robokopoko sekitanaza zopotonondarata, endelea kumshukuru Bwana. Robokopoko seketenisa roprobokoteniza mandorobota rebremeketenikodomonta rebebebebebebebeberiandorobosita. Yes. Frida Mwidunda upo mama yangu Frida Mwidunda, tuko pamoja naye hapa. Robokopoko ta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 kopoto rabramakapoko sekita. Yes, Farida na hai pale Dar es Salaam anasema ameni mtumishi, namshukuru Mungu kwa kanisa la hewani. Mungu awabariki sana. Sasa na wewe Farida na hai nakupa kazi, mwamshe Nesta Komba Katara, Simoni hapa ropromoko sita naza zizo moko tenikata ropromoko seketete rabakapoko seketetata. Na kwenye simu ya kiganjani hapa akina Anna Show wanaamka kwa kasi kabisa wakisema mtakatifu mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Ribromokopoko sakatatatata. Ndugu yangu Patrick Wailiboro nafikiri ameenda polini saa hizi, sijamuona hapo, lakini wote tuko ndani ya Sema na Siku Yako. Tunamshukuru Mungu saa hii, tunatangaza matendo makuu ya Mungu. Rapakapoko seketetetenekepetete. Amka, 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 mtukuze Bwana wako, mpe sifa mtakatifu wa Israeli. Ripokosokotata, ingieni malangoni mwake kwa shukurani, mpeni Bwana sifa, mtukuzeni yeye, anastahili kweli kweli. Rapakaseketenemendorobokosakatatatana mandorobosita robromongo tanazi zozomondorobokotenikata robromondorobokotete. Au Kamanda Pau unasemaje?
Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako ya ajabu. Asante Yesu, tunasema asante, tunasema asante kwa uzima uliotupa, kwa afya tulionayo. Baba tunakurudishia sifa na utukufu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe uliye utoshelevu wetu, wewe uliye Alfa na Omega, wewe uliye kila kitu kwetu. Baba tunakubariki, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Pokea shukurani za mioyo yetu Bwana, pokea shukurani za mioyo yetu Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme. Rimonta mama senderereboshanda rimanta riabose kenenama yentarama yantoroboshendererebosika eriante rikose kana mamanto rianta. Oh Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Elohime El Shaddai, nakushukuru Adonai, ninakushukuru, ninakushukuru Mfalme wa wafalme, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru wewe uliye kila kitu kwangu, ninakushukuru. Pokea shukurani zangu Bwana, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Mfalme. Amka mshukuru Bwana, amka mtu wa Mungu, mwambie Mungu asante. Kuna mwingine anasema siwezi kumwambia Mungu asante kwa sababu kuna mambo niliyomuomba hajanitendea bado, lakini ninakwambia amka, sema asante tu, sema asante tu kwake, atafanya, atatenda. Fanya hivyo, fanya hivyo na Bwana atakuvusha. Mwambie tu asante, mwambie tu asante. Usiseme siwezi kumwambia asante kwa sababu bado hajanifanyia yale ninayoyaomba kila siku, atakutendea. Amka, mwambie asante tu, mwambie asante. Rimantabose kenelamo, mwambie asante, mwambie asante, atakutendea, atakufanyia. Ribosandarabosika. Amka tu, mshukuru, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu, mshukuru tu. Hata kama unaomba kila wakati, hata kama unaomba kila siku, bado hajafanya, atatenda, atafanya. Mshukuru tu, mshukuru tu. Usiseme siwezi kusema asante kwake kwa sababu bado hajafanya. Amka, mshukuru, mwambie tu asante, utavuka, atafanya. Mwambie tu asante, mwambie tu asante, mwambie tu asante, mwambie tu asante, atafanya, atatenda, atatenda. Rimantariamosandarabosi.
Yesu tunasema asante. Baba tunasema asante. Mfalme wa wafalme tunasema asante. Wewe unastahili kushukuriwa. Baba, pokea asante zetu, pokea shukurani zetu. Rimantabosa kandarabo, pokea Bwana shukurani zangu. Ninasema asante kwako Bwana, ninasema asante kwa mengi unayofanya, kwa mengi unayotenda Bwana. Ribo sandarama robo shandarabo ribo sekena mamanto riabo seke riko sandaramanta riabo sendarabo riko sandarabo sindarabo nina ribo sakandarabo. Asante, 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 asante hata kwa ajili ya huduma hii Bwana. Asante Yesu, asante rimantabosaka, asante ribosandarabo kwa wema wako rimayandarabosika riko senderebo yanto yamandaraboseke na mamanto robosika rikantariabosandaramokuria rikakaseke na mamo. Asante Yesu, asante, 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 asante. Riko sandarabosika rimantaramo yandorobo riko sekena mamontarabo rikanamo shandaramo sandarabo kuria ritabosa kana mamantaria yemoko sekanta bose. Asante Elishadai, asante Elohime, asante Adonai, asante mzee wa siku ribo sandaramosa, wewe uliye utoshelevu wetu, asante, asante, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante Elishadai ribo sandaramayandorobo nirikai santaramayanto yemose ndaramaya aitabo sika yemotirianta yakana mamose kandarabo riko sanamanta aimoko sika rikana mamosanta rimonta rianta rikose kanta rimokosia rimoyanta ribokosia ritaboshere. Asante rimakosia ndarabo, asante rimayandarabose, asante riboko sandarabo, asante rimayandarabose ndererebo riko sandarabo ramayantariakasa.
Kotadata ondorobokotenikatata. Tuna kila sababu ya kumshukuru Jehova. Una kila sababu ya kutoa shukurani kwa Mungu wako. Una kila sababu ya kutoa shukurani kwa Mungu wako. Repe kitanaka pokosakatata. Hebu toa shukurani zako. Toa shukurani zako mahali ulipo. Ribokopoko sekete nikapatata. Robota nikatata. Nikikumbuka nilikotoka, nikiyakumbuka maisha yangu ya zamani nilipokuwa kijana na mpaka leo mahali Mungu ameniweka. Oh, ribosakata nikopokotata. Na wakumbuka marafiki tuliokuwa nao ujana, na wakumbuka mapito tuliyoyapitia, na wakumbuka mambo tuliyoyafanya. Repete nikopokotetetetete, vitu tulivyovifanya. Kwa hebu tafakari tu maisha ya zamani ulikotoka, tafakari tu maisha ya zamani ulikotoka na mahali ambapo Mungu amekuweka leo. Usikumbuke mabaya tu, kumbuka na mema mengi, jinsi Mungu alivyokuvusha, jinsi Mungu alivyokuheshimisha. Ulikuwa wa aina gani na leo ni wa aina gani? Ropokotonozizananta robokopokosekete nikapototo rabaramandoroboboriandorobosita rebekikopokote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 . Nakumbuka miaka ile wakati tukifanya mikesha mahali hapa robokotenikata na wenzangu marafiki zangu tukifanya mikesha ndani ya kanisani tukimwabudu Mungu. Mpaka leo Mungu anatutumia. Alikuwa na mpango mzuri, alikuwa na makusudi ya ajabu. Lepetenikatata robokopota. Mshukuru tu Mungu kwa kule alikokutoa. Nasema umetoka wapi wewe? Toa shukrani kwa Mungu. Repetenikata, ametutoa mbali sana, ametutoa mbali sana, ametutoa mbali sana. Orobokotata. Daudi akasema, nitamtolea nini Mungu? Nitamtolea Mungu nini kwa ukarimu alionitendea? Oh, riboromonda ramantoto nomokotatatatata. Rebes.
Loristigai, ainomotigai, ripopasika, katakata, nasti intulori, lindarabobasika. Jehova Baba wa milele, unastahili heshima, Unastahili utukufu. Wewe ni Bwana katika maisha yangu, wewe ni Bwana katika ulimwengu wangu, wewe ni Bwana katika kila eneo, katika jina la Yesu. Ninainua uzuri wako e Bwana, nainua wema na fadhili zako, nainua uaminifu wako e Bwana. Nyakati zote umekuwa Bwana kwangu, nyakati zote umekuwa Baba kwangu, nyakati zote umekuwa msaada wangu. Hakuna wakati hata wakati mmoja nilikuomba ukaacha kujibu, hakuna wakati nilikuita ukaacha kunijibu. Hata asubuhi ya leo, sema na siku yako ni siku ambayo niko mbele za uso wako, nikiendelea kukuita, nikiendelea kukuita, maana jua wewe ni Mungu, haujawahi badilika, haujawahi sema uongo. Wewe ni Mungu tu na bado utabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu. Nainua wema na fadhili zako, nainua uzuri wako asubuhi ya leo, nikisema asante, asante. Kuna wengi ambao hawawezi hata kunyanyuka vitandani, kuna wengi ambao saa hii wanapumulia mashine, kuna wengine tayari wanapelekwa mochwari saa hizi, lakini Bwana umenipa uzima, umenipa uzima, umenipa uzima, umenipa uzima, unanipa kupumua, umenipa afya njema. Ninasema asante, ninasema asante. Hata sasa, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza. Mahali nilipotoka na mahali nilipo sasa, wewe bado ni Ebeneza kwangu, wewe bado ni Ebeneza, wewe bado ni Ebeneza, wewe bado ni Ebeneza, wewe bado ni Ebeneza. Haijalishi ulimwengu wa taarifa unasema nini, haijalishi ulimwengu wa mazingira unasema nini, ila neno moja najua, haujawahi kushindwa, haujawahi kuniacha, haujawahi kunipungukia. Jehova Baba wa milele, unajua njia zangu, maana Bwana ulisema tukukabidhi njia zetu nao utafanya. Asubuhi leo tunakukabidhi maisha yetu ili Mungu uendelee kufanya, ili Mungu uendelee kutenda, ili Mungu uendelee kufanya, ili Mungu uendelee kutenda, katika jina la Yesu. Neema yako bado yatosha, neema yako bado yatosha, neema yako bado yatosha. Paulo akasema, e Mungu, niondolee mwiba ulioko ndani ya moyo wangu. Mungu akamwambia, neema yangu bado yatosha, neema bado yatosha. Haijalishi ulimwengu wa mazingira, haijalishi ulimwengu wa taarifa unasema nini, ila najua neema ya Mungu bado inatosha, neema ya Mungu bado inatosha. Yana maiso goli ribakotinika riririshaka nasakatakata indoria maseke tikitana nana orimakantoriaboshaka katakati kitenene nene onimana yana nasti intolori riboshika kata ramantoriamoseke ketikitana naka riapoka siki kitonoka naka inamaitonoro lisa naka kuririko tikita. Jehova Mungu Baba wa milele, umesema uko karibu kuliko mavazi niliyovaa, uko karibu kuliko nguo nilizovaa, uko karibu kuliko ngozi, uko karibu kuliko nyama ya mwili wangu. Nianasona liamatanoka ipopata nasa kati kuta. Jehova Baba wa milele, tunakukabidhi siku ya leo, siku ya leo. Sema na siku yako ilikata nata nata riamatontenese goli lari ripopata nasti intolori. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako naye atafanya. Asubuhi ya leo tunakukabidhi siku nzima ya leo, tukiita njia zako, tukiita mkono wako, tukiita msaada wako. Mailori rikata nasi ito nasti intlai ripapopaposia niapakanto liri zitaana kwa jina la Yesu turikanto riamosika katakati kito nena neo lioliasi inata rampatonta neseketi kita kwa jina la Yesu utiamata nasti into ripakata yetetesia niamata noka rimokosha kita islori roli lori ribasoka tanto niamatene nekakata. Mkabidhi Bwana njia zako siku ya leo, atafanya, atafanya. Haijalishi ulimwengu wa mazingira unasema nini, haijalishi ulimwengu wa taarifa unasema nini. Neno moja, Mungu hajawahi kukuacha, Mungu hajawahi kukusahau. Anasema ya kwamba yeye ni Mungu aliyekuchora katika viganja vya mikono yake.
Sotina yanakanta lailori ritikita na karabo babo sia, katika jina la Yesu. Yeye akasema ya kwamba mama anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa, lakini wewe Mungu ukasema hautatuacha, hautatuacha, hautatusahau, hautatusahau. Sisi ni kusudi la Mungu duniani, sisi ni kusudi la Mungu duniani, sisi ni kusudi la Mungu duniani. Riboboshaka na inaisono nomonimayana inanasakata rapakasikute nene nesti hintolori. Jehova Baba wa milele, sema na siku yako asubuhi ya leo, ilikita na karabosia, ukaintervene, ukaingilia kati ulimwengu wetu asubuhi ya leo, siku ya kwanza, siku ya
Inderebetanaza zopropokotenikalamanta donomokopokoseketenekete robokopokotenikatanakata. Kila mtu ana shukrani zake kwa Bwana, ana namna yake ya kumwambia shukrani Jehova, akimtukuza kwa kila jambo alilotenda. Tuseme nini Elishadai? Mungu mwaminifu atendavyo. Robokopokoseketete, mshukuru Jehova.
Yes Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu, tunakushukuru Mungu, tumeuona wema wako mkuu Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, nafasi hii ya kukuomba asubuhi, tunakushukuru Mungu, tunasema asante, tunasema na siku yetu Baba, tunakushukuru Mungu, tunasema asante Mungu, tunasema asante Bwana, tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba kwa kundi hili lote Bwana, tunakushukuru Baba kwa viongozi wetu Bwana, tunakushukuru Baba kwa nchi yetu Bwana, umeipa amani na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru hata wale wanaotufuatilia Mungu, tunakushukuru Mungu, unawahudumia nao Bwana kupitia wao kutufuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru wewe peke yako Baba, unajitosheleza mwenyewe peke yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, umeliketisha jina lako mahali hapa Mungu, nasi tunauona mkono wako Bwana ukitenda kila siku Bwana, kila siku ni mpya Bwana. Kama umesema tuje malangoni pako kwa kushukuru, nasi tunakuja mbele zako kwa kushukuru Mungu. Tunasema asante Mungu, tunakushukuru Mungu, umetukubali kuingia malangoni pako, nasi tunakushukuru Mungu, tunashukuru Baba, tunasema asante kwa hicho kibali Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa rehema zako ni mpya kila siku itwapo leo, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba, rehema zako ni mpya Bwana, rehema zako ni mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetuhakikishia Bwana hakuna hukumu kati ya walioko ndani ya Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, tunakushukuru kwa neema hiyo, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana kwa kuwa umeweka uzima wa milele ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, na umetupa uhakika, umetuhakikishia Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, umewekeza nguvu zako nyingi ndani yetu Bwana ya kumshinda yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, ni neema ya ajabu hiyo, ni neema ya ajabu hiyo, ni upendo wa ajabu hiyo. Asante Bwana Yesu, umetia uungu ndani yetu Mungu. Baba tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Umetupa mamlaka ya kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Basi nasi tunamiliki pamoja na wewe Bwana. Tunashukuru Baba, tunakushukuru Mungu.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya miliki alizoandaa kwa ajili yako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya matendo makuu ambayo Baba ameandaa. Ropoko senteneze zizo ropromokopokotonomokopoto remendorobokatanakapokotatatata ramakapokosekatatatatatatata. Mangapi Bwana amekutendea Nancy? Mshukuru Bwana.
Namshukuru. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Amka mshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyokutendea, kwa matendo makuu aliyokutendea mwanamke, kwa matendo makuu aliyokutendea Bwana, kwa matendo makuu aliyokutendea Baba, kwa matendo makuu aliyokutendea kijana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Bwana. Kuna watu wako kitandani sasa hivi hospitalini, wanaitamani saa hii, wanaitamani kumshukuru Mungu lakini hawawezi. Wewe una pumzi, unaweza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kuna watu watoto wao sasa ni machokora mtaani, lakini Bwana wanatamani, wanakutamani wewe, lakini wewe una watoto wako nyumbani. Mshukuru Mungu kwa uzima leo hapa watoto wako, kwa uzima leo hapa watoto wako.
Mshukuru, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, mshukuru Bwana kwa ajili ya viongozi wa taifa la Tanzania. Mshukuru, mshukuru, mshukuru kwa neema aliyoiweka kwa taifa la Tanzania. Mshukuru, mshukuru mama, mshukuru, mshukuru Mungu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kanisa la Kaloleni. Ninakushukuru mfalme wa amani, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa taifa wa kanisa la Kaloleni. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Bwana kwa uzima uliotupa, kwa afya njema uliotupa. Hata sasa hii tuko hapa Bwana. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa uzima, kwa uzima, kwa uzima, kwa uzima uliotupa. Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa. Umetukinga na ajali, umetukinga na mauti. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Pokea sifa, pokea sifa Adonai, pokea sifa mzee siku, pokea sifa Bwana. Orisa karabasanta robokosika robosikiribo santa robosa karabasanta. Tunakushukuru, tunakushukuru. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuepusha watoto wetu na matatizo na ajali na magonjwa. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Orisa karabasanta ribasi karabasanta. Kuna watu wametuchukia, lakini Bwana umetupenda. Yesu umetupenda, Yesu umetupenda. Hujatuacha tuaibike, hujatuacha tuaibike. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru kwa matendo yako makuu, kwa ukuu wako Bwana. Orisa karabasanta robosi karabasanta. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Adonai. Orisa karabasanta ribosi karabasanta. Baba ninakushukuru, nikurudishie nini Bwana? Nakurudishia sifa na utukufu wa jina lako, na wa jina lako. Ribosa karabasanta. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana fadhili zako ni za milele. Orisa karabasanta robosi karabasanta. O rabo orisa karabasanta. Yesu ninakushukuru, wewe ni mwema kwangu, wewe ni mwema kwangu, wewe ni uzima kwangu, wewe ni faraja kwangu, wewe ni kila kitu katikati ya maisha yangu. Baba ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Oribosa karabasanta robosi karabasanta. Wewe ni baba ya yatima, wewe ni mume wa wajane. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Ninajua binadamu watatuacha, lakini Mungu hutatuacha. Yesu hutatuacha. Upo pamoja nasi Bwana, upo pamoja nasi Bwana, upo pamoja nasi. Oribosaka, ninakushukuru, ninakushukuru. Hujatuacha Bwana, hujatuacha Bwana, unatupigania, unatutetea. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme Bwana. Ninakushukuru, ninakushukuru. Asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu. Baba, Baba, niseme nini mbele zako? Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Oh Yesu, oh Baba, oh ribosaka, oh risaka rabosanta, ribababao, oh risaka rabosanta.
Robo santa na makapoko tatata. Riboko poko sakata tata. Peter, unasemaje juu ya uzuri huu wa Mungu wetu?
Nasema Baba unastahili, ninasema Baba unastahili, ninasema Yesu unastahili, unastahili. Kifo chako msalabani kwa ajili yangu, kifo chako msalabani, kuteseka kwako msalabani, ulisema yamekwisha. Hakika mambo yangu yote yamekwisha, hakika yamekwisha, hakika yalikwisha, hakika yalikwisha, hakika yalikwisha, yalikwisha pale msalabani, yalikwisha pale msalabani, yalikwisha pale msalabani, yalikwisha pale msalabani, ukasema imekwisha. Na ndio maana niko mahali hapa kukushukuru. Niko mahali hapa kukushukuru, niko mahali hapa kuliinua jina lako, maana umetukuka Bwana, maana umetukuka Mfalme, maana umetukuka Bwana. Umenitendea yaliyo mema, umetenda yaliyo mema, umetenda yaliyo mema, umetenda yaliyo mema, umetenda yaliyo mema. Tunauona mkono wako mahali hapa control room, tunauona mkono wako mahali hapa control room, tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako. Tunaendelea kuona mkono wako kwa jinsi ya pekee Bwana, hapa control room, hapa control room, hapa control room, control room, hapa control room. Jinsi unavyowafungua watu, jinsi unavyowafungua watu, jinsi unavyowafungua watu, jinsi unavyojibu majibu ya watu, jinsi unavyojibu maswali ya watu, jinsi unavyotenda matendo makuu. Baba, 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 tunashuhudia jinsi ambavyo unafanya Bwana kwenye hichi chumba, jinsi unavyofanya Bwana hapa control room, jinsi unavyofanya kwenye hii madhabahu ya hapa control room, unavyofungua watu, unavyowafungua watu, unavyowaponya watu, unavyowaponya watu, unavyoponya watu, unavyoponya watu, unavyoponya watu, unavyoponya watu, unavyofungua biashara za watu, unavyofungua, unavyofungua, unavyoondoa mipaka, unavyoondoa kuta, unavyoondoa kuta. Baba, tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Tunaziinua sauti zetu kusema Bwana peke yako unastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Tunaungana na wenzetu popote pale waliko ambao wameona matendo makuu unayoyatenda, tukirudisha shukurani zetu Bwana, maana shukurani zetu Bwana, maana shukurani zetu Bwana zinapofika mbele zako, zinapofika mbele zako, unakamilisha miujiza, unakamilisha Bwana, unakamilisha Bwana. Ndio maana wale wakoma walipofika, wale wakoma uliokuwa umewaponya, mmoja alipokuwa amerudi, ukauliza wale kenda wako wapi? Maana Bwana unapenda shukurani, unapenda shukurani, nasi tunazileta mbele zako, tunazileta mbele zako tukisema asante Bwana, asante, asante. Tunaendelea kuona mkono wako mahali hapa. Ndio maana Bwana tunakushukuru kwa sababu tunaendelea kuona mkono wako mahali hapa. Tunaona jinsi unavyofanya mambo makubwa, tunaona jinsi unavyofanya mambo makubwa, tunaona shuhuda tunazozipata kwa jinsi unavyofungua watu, kwa jinsi unavyotenda matendo makuu, kwa jinsi unavyoponya watu, kwa jinsi unavyoponya watu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Yawe tunakushukuru.
Oh, mokopoko tata, mshukuru Mungu wako, mshukuru Ebeneza. Ni nani angejua leo kupitia aka kachumba kadogo tu control room tunafika ulimwengu wote tukiteo makapa. Bwana akitenda mambo makuu. Mungu ni mwaminifu. Asante hata kwa ajili ya huduma zinazofanyika hapa kanisa la DNPC. Wangapi sasa wamefunguliwa? Wangapi sasa wameonekaniwa na Mungu? Wangapi sasa Bwana orobokotata? Kama wewe ni mmoja wapo, siku za Alhamisi, siku za Jumamosi, siku za Jumapili tulipokuwa tukianza hii huduma ilionekana ni kitu cha kushangaza, lakini leo yamekuwa makimbilio ya wengi. Morning glory, lunch hour, watu wanakutana na Mungu wao, watu wanakutana na Mungu wao. Roboko siku ya Alhamisi jana tulimwona Mungu akimtumia mtumishi wake Walioliakiou. Tumeona Bwana akitenda mambo ya ajabu. Niseme nini Bwana ila tu kushukuru. Rebete nikata. Na bado kuna siku ya Jumamosi tutamwona Mungu vile vile kuanzia saa 2 mpaka saa 8 akitenda mambo ya ajabu. Tuseme nini? Sisi ni nani? Sisi ni nani Kaloleni?
Kaloleni na aseme sasa, robo sakatata, ni wema wa Bwana, ni wema wa Bwana. Arusha nzima inakimbilia Radio Shalom 97.3, dunia wanaifuatilia. Oh, Mungu mwaminifu anayestahili sifa na heshima ni yeye peke yake, hakuna mwanadamu atachukua hizi sifa. Oh, mokopoko sakata ropromokolobosata emetinika. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Ropromokotatatata. Kanisa limegeuka makimbilio ya wengi. Ribotata na mandorobosata oroboti ni mikotonoza tete. Tuseme nini Bwana? Umeamua kuweka kambi mahali hapa, umeamua kuweka kambi mahali hapa ili ukutane na mateso ya watu, ili ukutane na shida za watu kupitia mitandao, kupitia hewani, kupitia ardhini. Mungu unatembea robo sakatatata na mando rebe sitana mando robokote. Huyu ni Mungu wa ajabu. Repeta na matono mokotete kata ndoromo ndorobokotete tete soja
Katika jina la Yesu, amka mtu wa Mungu mahali uliko, amka kitandani mwako, mshukuru Mungu, sema asante kwa Bwana. Shukuru Mungu kwa matendo makuu anayofanya kwako. Mshukuru Mungu kwa uzima anaokupa wewe. Shukuru Mungu kwa uponyaji juu ya familia yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao kila siku anakupatia. Shukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante kwa matendo yako makuu. Ninakuinua wewe uliye mtakatifu, wewe uliye kimbilio juu ya maisha yetu, wewe uliye mkuu katika maisha yetu. Bwana, umetenda maajabu Jehova. Ndio maana ninasema asante, ndio maana ninakushukuru, ndio maana ninakubariki, ndio maana ninalinua jina lako kwa matendo makuu ambayo umeyatenda kwetu. Nafsi yangu ina shauku mbele zako, inasema asante Bwana, inasema asante Jehova, ninasema asante kwa ushindi, ninasema asante kwa upendo wako wa ajabu. Baba, pokea sifa. Baba, uhimidiwe, utukuzwe. Asante kwa neema yako Mungu. Kila siku, kila dakika wewe ni mwema. Kila siku Mungu tunasema wewe ni Baba. Kila siku tunakushukuru kwa ukuu wako. Kila siku tunasema asante kwa matendo yako ya ajabu. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, uhimidiwe Mungu wa rehema. Rabo shakaramayando robosaya ikarababayando robosaka ikaramayando robosia ikarabayanda rabasanta ikarababayando robosakarabo. Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima. Inasema asante Bwana, umetenda mambo makuu juu ya maisha yetu. Tuna sababu ya kukushukuru, tuna sababu ya kukuinua. Kila siku tunakuona juu ya familia zetu, kila siku tunakuona juu ya ndugu zetu, kila siku tunaona uwezo wako Bwana. Oh, raboboboboyandarabosakarabo.
robosindarabata robokoposenderebeta. Yes, mwanangu Rebeka, msifu Mungu wako.
Saka, ribasaka riko shaka, ribasika riko zara, rababasaka, ribasaka riko shaka. Anastahili sifa, anastahili sifa. Hakika yeye ni Mungu, anastahili sifa zetu, anastahili shukrani zetu. Riko sarababasika, ni mengi ametenda kwenye maisha yetu. Amka mshukuru Mungu wako. Ribasaka riko saka, anastahili, anastahili, anastahili sifa, heshima na utukufu. Anastahili Bwana, anastahili Bwana. Ribasaka rikosa, ribasika rikoshaka, anastahili Bwana, anastahili Bwana. Mwambie tu anastahili, mwambie tu anastahili, anastahili. Ribasaka rikoshaka, mrudishie sifa, mrudishie heshima yake na utukufu. Yale ametenda, hakika hatuwezi kumlipa. Tunaweza tu kumwambia asante. Yale ametenda kwenye maisha yako ni makubwa mno. Mwambie tu asante, huwezi kumlipa, huwezi kumlipa hata Moja ile unaweza kumwambia asante, ile unaweza kumwambia asante. Rababasaka rikoshaka rababosaka ribosaka rikosaka eritatata, mwambie tu anastahili, mwambie tu asante. Rabosaka rikoshaka rababasaka rikosaka rabosaka, anafurahia moyo wako shukrani, anatambua kuwa mwanangu ametambua umuhimu wangu kwake, ametambua uwepo wangu. Rakasaka, asubuhi ya leo tambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ribosaka rikoshaka rabosaka rikosaka, mwambie anastahili, mwambie anastahili. Ribosaka rikoshaka ribosaka ribobosaka, mwambie unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu. Ribosaka rikosha rababasaka rikosaka ribosaka rababasaka ribosaka rikoshana rababasaka rikosaka ribobosika ribosaka rikoshana. Unastahili Yesu, hujawahi kutupungukia. Unastahili, unastahili, unastahili. Ribosaka rikoshana, wewe unatujazi, unastahili, wewe unatujaza Bwana, unastahili. Ribosaka rikoshana ribosaka.
Anastahili Bwana mabwana. Tuna nini cha kumwambia ila tu kumwambia asante sana. Ribo kote nikapokotete. Ebu kila mmoja mahali alipo, hatuna maneno mengi ya kutosha, ila tumwambie tu asante sana, asante sana, asante sana. Hebu pale uliposema tu asante sana, sema tu asante sana. Popote ulipo tu sema asante sana. Sema tu asante sana, sema tu asante sana. Robo sakate nikapoto. Sema tu maneno haya, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Robo sakata nikopoko sakata. Mwambie tu asante sana. Moko. Hebu tucheze pamoja huu wimbo. Unaweza ukatulia kwa kuabudu, unaweza ukacheza, unaweza ukarukaruka, lakini wote tunasema asante sana. Ribo sondoroti andramane kutana masekete. Yes.
Asante sana, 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 Baba yetu, asante sana, asante sana, wema wako, asante sana, upendo wako, asante sana, tunasema asante sana, mbele zako, asante sana, matendo yako, asante sana, fadhili zako, asante sana, utendayo, asante sana, kwetu, asante sana, asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana, Baba yetu, asante sana, asante sana, Baba Mungu, asante sana, asante sana, asante sana, Baba, asante sana, Baba, asante sana.
Twende we. Hallelujah. Ndio. Hallelujah. Wewe. Hallelujah. Sawa sawa. Mwambie Mungu asante. Yes.
Asante Yesu kwa wema wako, sifa heshima zina wewe. Umetukuka pande zote, ewe Baba barikiwe.
We Bwana. Marekani, Uingereza, hey, Norway, China.
Asante Yesu, asante Yesu, sifa sifa na wewe umetukuka pande zote, ewe Baba, Baba, asante Yesu, asante Yesu, sifa sifa na wewe
Tonomokopoko. Ribra makapoko sekiti. Zima karama. Oh, hallelujah. We Bwana we. Amakapoko si. Zidremeteniki. Ramandorobo. Jimene. Elemento. Dina makapoko sekiti.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, peke yako twakupa sifa.
Oh, wewe. Jehovah. Hallelujah.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, peke yako twakupa sifa.
Wewe Yesu. Si ndio? Hallelujah.
Asante Yesu kwa wema wako, sifa, heshima hata sasa. Kwa hivyo Baba we, pande zote, ewe Baba, we Baba, asante Yesu kwa wema wako we, sifa, heshima hata sasa.
Aya. Hallelujah.
Kwa hivyo Baba we, pande zote, ewe Baba, we Baba, asante Yesu hata sasa.
Oyo.
Kwa hivyo Baba.
Umetukuka. Glory to God. Hallelujah. Oh, glory to God. We mbona bado umelala tu? Ni nini? Amka umtukuze Mungu. Shuka la nini? Tupa kule wewe. Hallelujah. Wenzako wanasenteka hapa. Alama ta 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 ta. Si ndio? We Bwana ni mfumwa.
Mvumwa.
Ni weni. Aya. Oh, cheza sasa. Cheza sasa. Sijui atachezaje huyo amelala kitandani. Wewe bwana, tena twende. Shukuru Mungu kwa miguu yako, kwa mikono, kwa kichwa, kwa kucheza. Orobo sakatani. Ribro mokondere. Ribro. Hey. Yebasata. Nyanyua mikono yako juu. Asante. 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 Namna hii wateule mnaotuangalia kwa Facebook na YouTube, mikono tunapeleka hivi. Na kwenye radio tunakwenda kushoto na kulia. Alafu kulia chote. Aya. Asante we Bwana we. Yeah, kila mtu kwenye kachumba kake anamshukuru Mungu wake. Ribo satana. Hallelujah. Amokotanaza. Kila masata. Riba makalata. Jesus kinama. Hallelujah. Robo kosente. Nisaka. Hey, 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 hey. Jehovah. Shikaraba. El Shaddai. Oh. Ropoko sakata. Jino mosanta. Ji. Haramandorobos. Ekepika. Ribramandarabosakata. Yamandarabokopokos. Ni asante El Shaddai. Ni asante Bwana mabwana. Ni asante Alfa na Omega. Tuseme nini yawe? Robramokopoko sekete. Hebu mshangilie kwa maana. Vinubi vya nyuzi 14. Piga vinyubi vya nubi 14. Piga vinubi. Rebebebebebebebe. Yes. Nyuzi 10, nyuzi 10. Vinanda vya nyuzi 10. Yes. Nyuzi 10 zinapigwa hapo. Horobo sakatana. Yes. Hallelujah. Tumemshukuru Bwana. Hebu nipige injili kwa sekunde kadhaa ili tuweze kusema alafu upate baraka zako.
Na siku
Ropopoko sikita. Hallelujah. Tulikuwa tukimshukuru Bwana.
Leo tunaondoka na Isaya 22. Sema Isaya 22. Isaya 22. Unajua inasemaje? Ufunuo juu ya bonde la maono. Ufunuo juu ya bonde la maono. Tulia usikie. Haleluya. Makapoko sikite. Yaani nasikia kuondoka. Lakini sasa kwa ajili yako nikwambie kidogo. Huyu Isaya alikuwa na tabia ya kuona vitu vya nyuma na vilivyopo na vinavyokuja. Kwa hiyo Isaya ni ufunuo ndogo. Ipo ufunuo wa Yohana aliyefunua vitu vya hatari, lakini Isaya alimuona mpaka bikira atakayemzaa Yesu, akampa mpaka jina Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Aliona vitu hivyo. Hata leo tuna uwezo wa kuona vitu. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyezaliwa hapa duniani mbele yake liko bonde la maono. Na mtu anayeona bonde, yeye yuko wapi? Mlimani. Lazima awe mlimani ili kuliona bonde. Wakati Musa amemkorofisha Mungu, Musa akamwambia sasa, Mungu akamwambia Musa, utakula kwa macho kwa sababu umenikorofisha. Panda mlimani. Panda mlima mmoja unaitwa Nebo, nitakuonyesha kule ambako ulitakiwa kwenda. Akaiona Jerusalem kwa mbali. Ule mlima Nebo unaiona Kanaani. Zizo ilikuwa inaitwa Kanaani, ndipo ilipojengwa Jerusalem. Akasimama kwenye mlima, akaliona lile bonde la jinsi kulivyo kuzuri mahali ambako Mungu amekuandaa. Lilikuwa ni bonde zuri, bonde la baraka, bonde lililojaa kila kitu. Sasa ndio Isaya anatupa, anasema ufunuo juu ya bonde la maono. Leo bonde la maono ni maono ambayo Mungu ameyaweka mbele yako ili uyapite mpaka kuyafikia kule, ili upite kwenye njia ambazo Mungu alikuletea hapa duniani. Hatukuja kwa bahati mbaya. Kuna mambo ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako, lakini katikati ya hili bonde kuna changamoto nyingi. Katikati ya hili bonde kuna mipasuko ya kila aina, vurugu za kila aina, lakini lazima utoboze Yerusalemu yako, lazima uingie Kanani yako. Kuna mahali Mungu amekuandalia, mahali pa raha yako. Yuko malaika anayekuongoza na kukuelekeza. Leo tunakwenda kumwomba Mungu juu ya hili bonde la maono, kwamba Mungu nipe ufunuo, nijue umeniita hapa duniani kwa ajili ya nini. Haleluya. Mungu amekuweka hapo ulipo Marekani. Mungu amekuweka hapo ulipo Uingereza, sio kwa bahati mbaya. Kuna jambo Mungu anataka ulifanye. Uko hapa Tanzania, uko Arusha, kuna jambo Mungu anataka ufanye. Kumewekwa huko Mwanza, huko Dar es Salaam, huko Mbeya, popote pale unapoisikia hii sauti, mbele yako kuna bonde la maono. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana. Rimo, kwanza mshukuru Bwana kwamba Mungu asante kwa kuwa umeniweka duniani. Yemeti nikopo rimokopokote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  Bonde la maono. Robokoposa katatatata. Robokoposa tatatata. Kwenye bonde kuna mateso, kwenye bonde kuna kujinyenyekeza, kwenye bonde kuna changamoto, lakini kuna maono Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Kwenye bonde kuna changamoto nyingi. Ripakata na mandorobokotetete robokoposa katanize usupete rapramakatotototete. Katika kila changamoto unayopitia, mwambie Mungu, nifunulie ninapita hapa kwa nini? Repete nikapototo, nifunulie ninaelekea wapi? Likoboko seketete. Yusufu akiwa bado mtoto mdogo alisimama kwenye bonde la maono, akaona yeye ni waziri mkuu. Rebe sopoto, sijui wewe kwenye bonde lako umeona kitu gani mbele yako. Repekete nikatanaza sopokoto nongolo monderata ropromokopokotete. Bonde la maono la Yusufu lilimtupa shimoni. Bonde la maono la Yusufu mekete nikapototo likamfanya kuwa mtumwa, akatumikishwa kwa Potifa, akauzwa utumwani. Bonde la maono, lakini oh, ramanda ramanta ta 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 ta. Uwaziri wake haukupotea, ukuu wake wa nchi haukupotea kwa sababu ya bonde. Nasema lione hilo bonde na likabili, lione hilo bonde na kulikabili. Ribokopoko sekitata robramokopoko sekete robramokopoteneizaziboto rimokototo. Ufunuo juu ya bonde la maono. Ropoko sekitanindarata ribremeketenikapototo remakatenikopokotete. Kila maono, ombea maono yako. Ombea maono yako yanayopitishwa kwenye bonde. Ombea maono yako yanayopitishwa katika bonde. Ribokotakatata. Omba kwa ajili ya maono ambayo Mungu amekupa. Ribokopoko sekitata. Robramokopoko sekitatata. Robramokopokotete. Maono ni makusudi ambayo Mungu amekusudia uyafanye hapa duniani. Likapokotete. Haijalishi changamoto unazopitia, sema napita, napita. Robokopoko seketete, napita kwenye hili bonde, lazima nifikie ndoto zangu. Nasema leo napita, ole wake anayesimama mbele yangu katika hili bonde la maono. Ropoko sekitiniza zoporomondo robokote nikatata rika ondorobokote nikapokolete rika lobokopokote nikata robokopokosekitananta tonomokopokoteteteteteteta. Leo, leo, leo ni siku ya mafunuo. Ujione wewe ni nani hapa duniani. Nasema ni siku ya mafunuo, ujione wewe ni nani hapa duniani. Wengi wamejidharau, wengi wamejikatia tamaa kwa sababu ya hili bonde, bonde lobokopoko sekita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 . Unapita kwenye bonde, mbele yako kuna maono unayaona. Unapita kwenye bonde, mbele yako kuna maono unayaona. Robose ketenemende robose. Daudi akapiga kelele, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Ribokopota nindarata nikamokopoko seketete. Nina habari njema kwa ajili yako. Hayo maono uliyoyaona, hayo maono Mungu ambayo amekupa, hakika yatatimia. Ropoko sekitata robromokotete. Maono ya biashara kubwa, maono ya afya njema, maono, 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 maono ya watoto, maono, maono ya kusaidia yatima, maono ya kusaidia wajane, maono ya kujenga nyumba, maono, maono, maono ya kuhubiri injili kila kona, maono, maono. Rikapoko sekitata ribokopokotenikata robopopopopopopopoporianta robokopoko seketetetetetetete hata na masokoto nomokolibanaramato rika rika nokopokosita ribromokopoko seketeniza robokopoko seketete rika robokopoko seketenikana robolomokotenikapatata rebekotenikapotetete yomondorobokotenikapoto.
Isaya 22:2 anasema, ewe uliyejaa makelele, mji wa ghasia, mji wenye furaha, watu wako waliouawa hawakuuawa kwa upanga, wala hawakufa vitani. Rimo tonomokotatatata robokopokoseketatata. Chochote kilichoua maono yako, chochote kilichovunja vile vitu ambavyo Mungu alikupa, simama sasa kwa miguu yako. Tunakwenda kupiga, tunakwenda kupiga, tunakwenda kupiga roho zinazoua maono, tunakwenda kupiga roho zinazoua rikapoko sekote vitu Mungu alivyokuitia. Nasema piga, piga. Kuna ndoto ambazo unazo, kuna maono ambayo Mungu amekupa, lakini kuna mijitu inasimama. Wengine yaliuawa maono yao tangu wakiwa watoto, yaliwaiwa na ndugu zao. Ndugu za Yusufu walimkamata Yusufu wakamtupa kwenye shimo, nasema alitoboza Misri. Ropokosakata. Kuna wengine nyota zao zimechukuliwa tangu wakiwa watoto. Rebekita na makopokosakatata. Komboa hizo nafsi, komboa hizo nafsi.
Komboa nafsi, komboa nafsi za watoto, komboa nafsi za watoto. Kuna watoto walioshikiliwa shuleni hawana akili, lakini ni watoto ambao wenye vipawa na karama. Komboa akili zao, komboa akili zao mwanamke. Simama mwanamke, wewe ndo mlinzi wa familia, wewe ndo mlinzi wa familia. Inuka uombe, komboa nafsi za watoto wako, komboa nafsi za watoto wako, komboa nafsi, komboa hizo nafsi zilizokamatwa kwenye ulevi, zilizokamatwa kwenye madawa ya kulevya, zilizokamatwa hizo nafsi tunazikomboa leo, tunazikomboa kwa damu ya Yesu, tunazikomboa kwa damu ya Yesu. Komboa, komboa nafsi ya mume wako. Amka ukomboe. Mume wako ni mtu mzuri, lakini amewekwa kwenye roho za ulevi. Komboa hiyo nafsi iliyoshikiliwa, komboa hiyo nafsi iliyoshikiliwa. Robo sakarabasanta, robo sikiribo santa. Komboa hiyo nafsi, tunaitoa iliposhikiliwa sehemu yoyote, tunaitoa huko, tunaitoa kwenye bahari, tunaitoa hiyo nafsi, tunaitoa, tunaitoa njia panda, tunatoa hiyo nafsi, tunaitoa hiyo nafsi iliyowekwa makaburini, tunaenda kuitoa, tunaenda kuitoa, tunaenda kuitoa, tunaenda kuitoa, tunakomboa, tunakomboa nafsi za watoto wetu, tunazikomboa sehemu yote ziliposhikiliwa, tunakomboa, tunakomboa kwa damu ya Yesu, tunakomboa kwa jina la Yesu, tunakomboa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ribo sika rabasanta robokosika, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu sehemu yoyote walipotushikilia, waliposhikilia uchumi wetu, walipotushikilia, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Komboa, komboa, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako sehemu yote iliposhikiliwa, itoe mama, itoe baba, itoe kijana, toa hiyo nafsi, toa hiyo nafsi, tunaitoa, tunaitoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Robo sakarabasanta rekesekerobosika, tunaitoa nafsi, tunatoa nafsi zetu,
Yes, endelea kutoa hizo nafsi, endelea hizo kutoa nafsi zimekamatwa. Nasema wengi waliletwa duniani kwa maono makubwa, wengi waliletwa duniani lakini wamezikwa na maono yao, wamezikwa na maono yao. Sema mimi sitazikwa na maono niliyo nayo, lazima nipigane, lazima nipigane. Ropokosekitatatata ropromokopokosekitata, maono yaliyouawa, maono yaliyouawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maono yaliyochukuliwa na adui, kila maono yaliyochukuliwa na adui, rikapaka sakata. Pambania maono, pambania maono, pambania maono. Lakapaka sikitata. Kamata upanga wako sawa sawa. Upanga ni neno la Mungu, upanga ni neno la Mungu. Rakapaka sakata. Fyeka kila anayesimama juu ya maono yako, fyeka nikopoko sekita. Hayo maono ni Mungu amekupa kutoka mbinguni, sio kwamba unajisifu, sio kwamba unajiinua, ndivyo ulivyo. Mungu ameweka hivyo vitu ndani yako. Nani anazuia? Nani anazuia? Rikapoko sokota ribramokopotata. Kama wewe ni mwimbaji, nasema imba. Robokopoko sakatata robromokopoko sekitata robromokopoko seketete. Kama wewe ni bilionea, kuwa bilionea. Nasema pokea hiyo neema, Kwa damu ya Yesu. Hakuna wa kukuzuia, sio madeni wala chochote kitakachozuia hiyo ndoto ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Rikapaka sakata robomoko tatatatata. Kuna nao huwa maono, nasema wachawi wanakuona tangu unazaliwa, walimuona Yesu nyota yake inavyong'aa, wakasema kuna mfalme kazaliwa mahali, twendeni tumfuate. Nikamokopotata. Kuna wema wanakufuata, kuna wengine wanakufuata ili wakuue. Wapo akina Herode wanafuata ili waue maono ulio nayo. Nasema wapo mamajusi wamebeba manemane na uvumba kwa ajili ya maono ulio nayo. Nasema waje wazuri, wabaya tunawapiga vile vile. Ropropoko sakata, wenye lengo la kuua maono ulio nayo, wenye ajenda za kuua kile ulichokibeba, nasema piga, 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 piga. Wanajua kitu kilichopo ndani yako, wanajua kitu Mungu alichokupa, wanawinda usiku na mchana wakuangushe, wanakaa vikao waharibu kitu ambacho Mungu amekubebesha. Nasema leo piga ropokosikita, komboa na maono ya watoto wako. Wengine wako shuleni lakini akili zinayumba yumba. Nasema piga anayezuia maono ya watoto wako, anayezuia maono ya huduma yako, anayezuia maono ambayo Mungu amekupa. Nasema piga leo. Tuko kwenye bonde la maono, tumepata ufunuo sisi ni nani katika ulimwengu wa roho. Hili bonde nasema kitaeleweka. Ndani ya hili bonde anakufa mtu ambaye anazuia maono yangu. Leo napiga, leo napiga ropokosakata kwenye hilo bonde. Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, nasema atakayesimama kukuzuia kuelekea kwenye hatima yako apigwe, apigwe na kapoko sata. Nasema omokopoko tetetete, sitakufa na maono niliyoyabeba, lazima yatimie. Sema lazima yatimie. Ripakasakata ropopoko sikita lobotonokopotenita. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nasema bonde siliogopi, bonde siliogopi. Ninajua nakoenda, najua nakoelekea. Opokosekita robomokosandaramanta donomokoposakata ribromokopokota. Nasema penya, penya. Sijui upo kwenye hali gani, hayo maono uliyoyabeba ndiyo yanakupa utoboe. Nasema hayo maono uliyobeba rakapaka sikita robomokopoko tetetetetetetete ropokosita robomokotendikata rika rapakasikita Ndoromonta rapakata na mandorobokota ribokopokotata ribokotata. Mji wa ghasia, oh, mji wenye furaha. Watu wako waliouawa hawakuuawa kwa upanga wala hawakufa vitani. Nasema kuna roho zinazoua maono, sio kwa upanga wala sio kwa vita vya kawaida vya kimwili, lakini ni kwenye ulimwengu wa roho. Wako wasio na damu na nyama, kazi yao ni kuua maono ulio nayo, kazi yao ni kuua chochote cha kimungu ulichokibeba, kuhakikisha unateseka tu. Leo tunawafuata katika ulimwengu wao, tunawafuata katika ulimwengu wao. Nikapoko sakata. Kama ni kiroho na sisi ni wa kiroho vile vile, kama wana majini na sisi tuna malaika vile vile. Pepo wabaya wanaotesa maisha yako, wakina Subiani, wakina Makata, wanika Masata, hiyo inayojiita mizimu, watu waliokufa wanaofuatilia maisha yako. Leo piga, piga roho za mizimu, piga, piga, piga roho za kiukoo zinazokung'ang'ania tu, zinang'ang'ania. Umeokoka bado zinakufuatafuata nini? Mimi sio damu ya Kinyakyusa, mimi sio damu ya Kipare, mimi sio damu ya Kichaga, mimi ni damu nyingine. Wewe niachie kwa jina la Yesu. Piga, piga hiyo mizimu, piga, piga, piga. Kataa ukoo wao, sema mimi ni ukoo wa Yesu. Kataa ukoo wao, piga, piga. Yanakung'ang'ania nini haya mamizimu? Rikapakata, yanataka uteseke kama wao walivyoteseka. Sema sio mimi, natoka, natoka, natoka kwenye migonjwa yenu, hiyo mipresha yenu nawaachia. Mimi niko ukoo wa Yesu.
Damu yangu ni super, ni clear. Damu ya Yesu imenitakasa. Repe kitanasato repeteniza zopokotatatata. Piga mizimu, piga majini, piga makata, piga subiani, piga vyote vyote vyote. Nikamanta donomokopoko sekita rikremakatata robokotetetetete. Roho zinazoharibu maono ulio nayo, roho zinazoharibu ndoa ulio nayo, roho zinazoharibu watoto wako. Nasema simama mwanaume, simama mwanamke, kwa ajili ya familia yako, wanakutegemea. Ropokosita zibeteniza robokopoko sikita robokopokotete. Bonde la maono, bonde la maono. Oh, ufunuo juu ya bonde la maono, ufunuo juu ya bonde la maono. Oh, ndorobokotete. Maono yako yapo kwenye bonde, maono yako yapo kwenye bonde. Rikapakasakata kwenye bonde, kwenye bonde kuna vita, kwenye bonde kuna vita, kwenye bonde kuna vita. Mwanamke simama, mwanaume simama, upenye hilo bonde, utimize maono yako, upenye hilo bonde. Ribakaposata robokopoko sekitata. Mungu akufunulie wapi wanapozuia maono yako. Mungu akukuita duniani kuteseka. Mungu akukuita duniani kufanya vitu vya watu wengine, kutembea. Oh, ramantata. Nyota zilizokamatwa, nyota zilizochukuliwa, nyota zilizokamatwa, nyota zilizochukuliwa. Nasema zilizokamatwa ni za wale wako busy for nothing, wanafanya kazi kwa bidii, kipato wanachokipata ni sifuri. Leo leo huyo aliyekamata nyota yangu, nasema huyo anayetaka nimtumikie tu, alafu mimi sipati chochote, nakata hiyo mikono, nakata hiyo mikono. Chochote kilichoshika nyota, chochote kilichoshika nyota, kata kata kata, nokopoko sekete. Sema naitaka nyota yangu niitumie ipasavyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama ni biashara nafanya, kieleweke faida ninayopata. Nasema kama nimeajiriwa, basi ijulikane hekima, akili ambayo Mungu amenipa. Ropoko sakatata ni utajiri niliouleta kwenye hiyo himaya. Kwa nini unanyanyaswa? Mokopoko sikita, hiyo nyota iliyoshikwa inatumikishwa, inatumikishwa. Achia, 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 achia. Ropoko sekita, robokopoko sekete. Nyota zilizochukuliwa zinatumika mahali pengine. Maono unayo, unaona kabisa, lakini unajikuta ufanyi chochote cha maana. Umekaa tu, umekaa tu, hata ajira huna, hata kazi ya kubuni mwenyewe huwezi. Nikamata nyota imechukuliwa, nyota imechukuliwa. Ole wa walioichukua. Nasema malaika njoo, malaika njoo, twende, twende. Wewe unapachua nyota ilipo. Rakapakatata ropokosaka. Haya, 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 hao wamekamatwa. Wanaotumia nyota ya mtu, piga, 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 piga. Ropokosikita donomokopokosekita. Kila siku kuna kiango cha pesa ulitakiwa uingize. Kuna mtu kachukua mikono yako, anaingizia pesa Marekani, anaingizia pesa China, anaingizia pesa mahali, wewe umekamatwa. Nasema hiyo mikono inayokufa ganzi, hiyo mikono inayowasha, hiyo miguu iliyochukuliwa, rapakasikito iachiwe. Nasema iachiwe, iachiwe, iachiwe katika ulimwengu wa roho. Rapakanesetenizo zopropokotonokolobonda danamakapoko tata. Achia, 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 achia. Hao wanaoiwinda nyota unairudisha, wanaichukua, unairudisha, wanaichukua. Leo piga cha moto. Rapramakapokoto rabakatatata. Wanasema tutafilisika, wakungute rabakaposo tototo. Usiwabembeleze, usimdekeze devo, piga rapramakapoko sokotenisa rapa pa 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 pa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitu kitakachotudhuru, hakuna, nasema hakuna. Repeteniza bota ribramokotenikata ribokotenikapata.
Romondorobota romokopokosekete. Wakuu wako wote wamekimbia pamoja, wamefungwa wasiutumie upinde. Wote walioonekana wamefungwa pamoja, wamekimbia mbali sana. Kata kila kifungo kilichokufunga, usipiganie neema yako. Kila kifungo ambacho umefungwa, nasema kila nira ivunjike leo. Chochote ambacho umefungwa, wengine wamefungwa miguu, wengine wamefungwa mikono, wengine wamefungwa afya zao, rakaposata zipaketenikata. Wengine ndugu zao wamefungwa. Kuna ndugu yako alitakiwa akuvushe hapo, lakini amefungwa. Rika makatata rika pokotete, kata kata vifungo, kata kata vifungo, riko poko sekete rika rabako poko sekete, kata hivyo.
Rapapasaka, ribosaka, rikoshanda, riposaka, kata hivyo vifungo, kata hivyo vifungo, ribosaka, rikoshanda, rabasaka, rikosaka. Mtoto anafeli shuleni, nasema huo ni uongo wa shetani. Kata iko kifungo, kata hicho kifungo, rapapasaka, rikoshaka, rababosika, ribosaka, ribobosika. Watoto wamegeuka walevi, nasema huo ni uongo wa shetani. Kata hivyo vifungo vya ulevi, kata leo, rapapasaka, rikoshaka, rababosika. Ni maono hayo yanawindwa, nasema kata hivyo vifungo, kata hivyo vifungo, rapapasaka, rikosaka, ribobosaka, rikoshaka, rababosika. Eti uzai mtoto, huo ni uongo wa shetani. Kata hivyo vifungo. Anajua unachokizaa ni kitakatifu, kinakuja kumuumiza. Nasema kata hivyo vifungo, rapapasaka, rikoshaka, rababasaka, rapapasa, rikosaka, rababasaka, ribosaka, rikoshanda. Eti familia iendelee, huo ni uongo wa shetani. Kata vifungo vya adui, kata vifungo vya adui, rapapasaka, rikoshara, babasa, ribosaka, rikoshanda. Uchumi kuumba.
Wamefungwa wasiutumie upinde, wamefungwa wasitumie silaha zao, wamefungwa wasitumie baraka zao. Nasema kata, nasema kata kila kifungo, kata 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 kata. Wanaozuia maono wamekufunga, wamekufunga. Nasema sijui umefungwa eneo gani, sijui wamekufunga wapi. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Nasema funguka kila kifungo katika ulimwengu wa roho, kiwe juu ya anga, kiwe kwenye ardhi, kiwe kwenye bahari. Leo napita, leo napita, leo napita, leo napita. Bahari, toa nyota za watu. Ardhi, toa nyota za watu. Anga, toa nyota za watu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Kata, kata, kata. Popote ulipokamatwa, popote waliposhikilia.
Leo, kikatike leo hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata, katika, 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 katika hicho kifungo ulichofungwa, hicho kifungo kilichofunga, kilichofunga, usipate baraka zako, usipate baraka zako, usipate baraka zako, usipate baraka zako, na kikata leo, na kikata leo, kata, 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 kata. Kata, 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 kata hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, katika, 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 na kata, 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 na kivunja, na kivunja, na kipasua, na kipasua, na kipasua, na kipasua, na kipasua, na kipasua. Sawa sawa na Zaburi 2:3 inasema na tuvipasue vifungo vyao, nami nakipasua hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, na kipasua leo, na kipasua leo, na kipasua leo, na kipasua leo, kipasuke, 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 kifungo cha ukoo, kifungo cha familia, kifungo cha ukoo, kifungo cha familia, kifungo cha kichawi, kifungo cha kichawi, kifungo cha kichawi, leo nakata, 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 nakata.
Kata, nakata, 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 nakata hicho kifungo, hicho kifungo na kikata, hicho kifungo na kikata, hicho kifungo na kikata, hicho kifungo na kikata. Leo kikatike, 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 kikatike.
Yes. Katika, katika, katika emekipokotata. Isaya 22:4. Orobokopokota. Leo ni siku ya ufunuo juu ya bonde la maono. Robokopokoseketete. Isaya 22:4 anasema, kwa sababu hiyo nasema, geuza uso wako usinitazame, nipate kulia kwa uchungu, usijishughulishe kunifariji kwa ajili ya kuharibika kwake binti ya watu wangu. Nasema kuna maono yameharibika, unalia, kuna maono yameharibika, umejaa uchungu, hutaki hata kufarijiwa. Raheli aliwalilia watoto, Raheli aliwalilia watoto, Raheli aliwalilia watoto kule Rama, asikubali kufarijiwa kwa kuwa watoto hawapo. Umelia sana, una uchungu mwingi, unasema ningesomeshwa mimi nisingekuwa mahali hapa, baba angekuwa hai nisingekuwa mahali hapa. Unajuta kwa mambo mengi, maana maono yako yameharibiwa. Lakini sikia sauti, e Raheli, usiwalilie. Robokoposata. Raheli alikataa hata kufarijiwa, lakini yupo Mwokozi amezaliwa, yuko Mwokozi amezaliwa kukomboa maono yako. Nasema yuko Yesu amezaliwa kukomboa maono yako. Raheli usilie, ropokosakatata. Acha huo uchungu, toa roho ya uchungu, ondoa roho ya kukata tamaa, ondoa roho ya uchungu rakapakasikita, kwa sababu ya hasara uliyoipata. Ondoa roho ya uchungu ambayo imekukandamiza. Ulikuwa na maono makubwa lakini umegonga mwamba. Ulikuwa na maono ya kilimo kimekuingiza hasara. Ulikuwa na maono ya biashara vimekupeleka chaka. Ulikuwa na maono makubwa ya kazi nzuri lakini unazunguka na vyeti vyako. Ulikuwa na maono makubwa ya kusomesha watoto wako, hata ada za kulipa huna. Nasema usilie, toa uchungu ulio nao. Yuko mkombozi, Simba wa kabila la Yuda amezaliwa rapakasikita kumtoa kila aliyekamatwa kwenye bonde la maono, kila aliyeshikiliwa rakateniza. Nasema Yerusalemu tunaingia Kanani yetu, lazima uende maadamu Mungu amekupa uhai leo. Sema na siku yako upate baraka zako. Ropokosikita, ondoa hiyo roho ya uchungu, ondoa hiyo roho ya kukata tamaa, kukataa kufarijika. Rapakatenika poto, ng'oa roho za uchungu, ng'oa roho za uchungu, ng'oa roho za uchungu na za kukata tamaa, zing'oe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninazing'oa, ninazing'oa hizo roho za uchungu, hizo roho za uchungu, ninazing'oa, ninazing'oa, ninazing'oa hizo roho za uchungu, ninazing'oa, naziteketeza kwa jina la Yesu.
Nasema zing'oe.
Ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo, ninazing'oa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunazing'oa, tunazing'oa, tunazing'oa leo, tunazing'oa leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazing'oa hizo roho za uchungu, hizo roho za uchungu, hizo roho za uchungu, hizo roho za kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa, tunang'oa sasa kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunang'oa, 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 tunazipiga, tunachukua nyundo ambayo ni neno la Mungu, tunazipanda huo uchungu, tunaupanda, tunaung'oa, tunauharibu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunang'oa uchungu, huo uchungu, huo uchungu, huo uchungu, huo uchungu.
Chochote ulichokipitia kinachokupa uchungu, chochote ulichokipitia kinacholeta maumivu, kinachokukatia tamaa. Wengine wamepitishwa kwenye ndoa ngumu mpaka wanasema Siolewi tena, sioi tena. Nasema huo ni uchungu, likamata na kutoa. Umeachwa na mchumba, unasema basi nizae vyovyote tu. Nasema kwenda kwenye mstari, ropokosikita, natoa huo uchungu. Kutosamehe kuliko kubeba. Umembeba mtu, unatembea naye, sema namwachilia, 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 nasamehe kwa jina la Yesu. Kila uchungu uliokaa kwenye kifua cha mtu, rakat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 a, nang'oa, nang'oa hiyo hasira ulio nayo kwa sababu ya maono yaliyogonga mwamba, nasema leo naitoa. Hicho ndicho kizuizi chako cha kutofikia hatima yako. Ng'oka, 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 rakapoko sikita, sema hasira niachie, toka hapa kwa jina la Yesu. Rapa makatoto reprebeteniza zopropokotenikata hii makaposo rikapokosokoto. Uchungu unazuia maono yako. Nasema hasira inazuia maono yako. Kukataa faraja za Roho Mtakatifu ni kukata tamaa. Mungu anakupa neno la matumaini, wewe umekata tamaa. Sema napokea hizo faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Rapakatatata, nainuka tena, nainuka tena, nasema nainuka tena. Mwenye haki ataanguka mara saba, ataanguka mara saba. Ya kwanza anaanguka, anaibuka, anaanguka ya pili, anaibuka, ya tatu akianguka anaibuka, mwanaume kwa mwanamke. Ya nne akipiga chini anainuka tena. Hiyo ni nguvu ya mwenye haki. Nasema hata mara ya tano kama umepigizwa, nasema inuka mwanaume, inuka mwanamke, inuka kijana. Ropokosekita, mara ya sita umekupigiza, ropokota nakata, sema naibuka, naibuka na maono yangu. Peketetetete. Mara ya saba, nasema mara ya saba wamekupigiza, nasema inuka kwa jina la Yesu. Mara ya saba ni Mungu mwenyewe anakuinua. Za kwako ulijaribu ukapigizwa chini, mara ya saba ya mwenye haki anainuliwa na Mungu mwenyewe. Leo kuna mkono wa Bwana unapita kumuinua mtu, kuna mkono wa Bwana unapita kuinua maono ya mtu, kuna mkono wa Bwana. Mara hii utainuka mwenyewe. Kuna mkono wa Bwana unapita, kuna mkono wa Bwana unapita. Watu wanainuliwa, watu wanatoka, watu wanachomolewa. Rakapoko sikita, maono yaliyozima miaka na miaka leo utaona katika ufunuo wa bonde la maono. Ropoko sikita lobotonosa zitetetetetete, maono yaliyouawa leo yanainuliwa mara ya saba. Mwenye haki huanguka na kuinuka mara ya saba, anainuliwa na Mungu mwenyewe. Mungu ni mkamilifu. Umejaribu kwa bidii zako, umegonga mwamba, lakini leo upo mkono usio wa kawaida, upo mkono unamchomoa mtu, uko mkono hey! Ropokosikita, mkono upite, mkono upite, mkono upite, mkono upite, pita, pita, pita kwenye hiyo ndoa, mkono upite. Maono uliokuwa nayo, matarajio uliokuwa umebeba yaje, nasema yaje, yaje. Rikapokosihi ndiririza zomotonongo inderebeta repekekekekeke rikapokosikita ropopokosikita indorobokopo rikapokosita. Maono, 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 maono. Oh, ribakatatata ropokosikita. Wengi wamezikwa na maono yao, wengi hawapo tena duniani na maono yao. Maono yamejaa makaburini. Nasema sio mimi, mpaka yaishe, mpaka yaishe. Ropokosikita, haijalishi wamepinga kiasi gani, maono niliyo nayo. Oh, pokotata, mkono wa Bwana upite, mkono wa Bwana upite. Odobotatata rapapakasikita zopotonondarata yemekisakapo lobosakatanata. Kuna nguvu zinapita mahali, kuna nguvu zinapita kwenye chumba chako kufufua maono yaliyouawa. Rakaposata zipokotata, waliua watoto wote Kwenye ile nchi ya Rama, lakini sio mtoto Yesu. Repe kitanaza, ndani yangu kuna mtoto Yesu. Maono ya Yesu ndani ya mtu hakuna anayeweza kuua. Rakaposata zepekitananda robromokotata robokopokota, ndoto zitakuja. Yusufu alipata ndoto, kimbiza mtoto Misri wewe, rapakasikita. Kuna ndoto utapata zikuchomoe katikati ya vita. Nasema kuna ndoto utapata. Wewe wanataka kuua mtoto wako, wewe wanataka kuua biashara yako, rakapokosikita, hizo ndoto zije. Yusufu alichepuka wakitaka kuua mtoto, ndoto ilikuja, kasema waisha mtoto. Nasema kuna ndoto zitakuja kuponya maono yako, kuna ndoto zitakufunulia ufunuo rikapasata zopokotenikata. Nasema pokea hayo maono ya kukuepusha na hasara, ya kukuepusha nikapokosete na chochote kinachokwenda kinyume na maono yako. Repetenizo zepekerebeta romosanderota yemekitata robokotenikata, ufunuo juu ya bonde la maono omokotenikatata ropropokosekita robokopokosita repekikakakakaka ribokoposetedika remendorobokotete ndorobokote ramandorobokota rimokotete rimokota. Oh, mstari wa 5 anasemaje? Kwa maana siku ya tabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja itokayo kwa Bwana, Bwana wa majeshi. Katika bonde la maono inabomoa kuta na kuililia milima. Nasema ni siku ya fujo. Sema leo ni siku ya fujo kwa ajili ya maono yangu. Siku imeletwa na Bwana. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa fujo, na wenye fujo ndio wanauteka. Acha kukaa kizembe. Nasema ufalme wa Mungu lazima kupiga mtu. Nasema piga chochote kinachozuia rakapokosikita, na piga katika ulimwengu wa roho rapakasakatata, chochote kinachozuia rapokosekitata rapapapapapapapapa ropokosekitata kwenye fujo za duniani, na wewe simama kwa fujo katika ulimwengu wa roho. Anakapokosekitanata ropromokotatata, fanya fujo kwenye ulimwengu wa roho. Kama wako angani walipue huko, tupa radi, chochote kile rusha na kapoko sakata, wakupondwa na mawe ponda libokotata ropoko sekita na matata robokopoko sikitata ropoko sikita, walalue pamiza wanaozuia maono kwenye anga. Kuna watu wamejipanga kwenye anga, wanalopoka tu maneno, asifanikiwe, asifanikiwe, piga hao. Nani kasema? Nani kasema? Nasema ninafuata Gayo. Anasema Gayo mpendwa, nataka ufanikiwe kadiri roho yako inavyofanikiwa, afya yako ifanikiwe, chochote cha kwangu ni cha kufanikiwa. Nani kasema usifanikiwe? Apigwe karamata. Piga, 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 piga. Wanaozuia mafanikio yako, wanaozuia kuinuliwa kwako, wanaokukandamizia mahali, piga, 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 piga. Ropokosita, apigwe, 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 apigwe. Anayezuia maono apigwe, apigwe, apigwe. Kuna mahali naenda Bwana, kuna kitu nataka nikione Bwana kwenye maisha yangu, kuna jambo nataka litokee Bwana. We nani, we nani, we nani unayezuia? Ropokosakata, apigwe sasa, apigwe sasa. Nasema apigwe, nasema apigwe, nasema apigwe, nasema apigwe,
apigwe leo, apigwe, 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 apigwe,
pa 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 pa. Tayari ropokosekita, shangilie Bwana. Ropokosekita zopokotenikata ropokosekita, anga liko shwari, riko pokosekete ropropokosekete repete nizozopo rakamoko pokota, wanapigwa, wanapigwa repe kisindrito zopromote.
Oromokotata robokopoko sekete rabromokotata. Hebu mshukuru Mungu wako, mshukuru Mungu wako. Rapa kasikita, maono yako yako clear. Nasema mtukuze Bwana kwa ajili ya maono aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya vitu alivyokupa. Oh, kwa ajili ya macho ya rohoni, kwa ajili ya mafunuo ulio nayo. Ripokotenikata ondoromota rabakapota. Mpe sifa Mungu wako, anastahili Bwana mabwana, anastahili Jehova Shalom, yeye ni mwema. Ropokote nikata, nitamfanyia nini Bwana? Rapakasikita, anastahili sifa na heshima. Nani aliye kama yeye? Robokopokote nikata rebeta nanzondoroboko rebekete nikapokote rebete nikapokotanike ramando robokotatite robobobo sakatatiti rebebeboriototototete ramakapokotete. Kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Oh, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi? Kama sio wewe, oh Yesu, ningekuwa wapi? Umejawa na rehema. Ndio Bwana, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa. Ndio Bwana, ndio Bwana, na rehema tele. Oh, kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi? Kama kujitoa kwako, kama si wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio damu ya msalaba, ningekuwa wapi mimi? Yesu, umejawa na rehema na neema tele. Yesu, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe kujitoa kwa ajili yangu Bwana, kuwa umejawa Bwana, umejawa na rehema na rehema, umejawa na rehema, ndio Bwana. Mwambie tena, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa kama sio wewe kujitoa kwa ajili yangu Bwana. Oh, kuwa umejawa, umejawa na rehema, ndio Bwana. Umejawa Bwana, jawa na
rehema na neema tele. Namna hiyo ndipo tunavyo maliza kusema na siku yako, na ili upate baraka zako. Unaweza ukajiendelea kujitamkia wakati wowote unapoamka, endelea kujitamkia. Lakini namba ya mishonari wako ni 0743 60 58 79. Kumbuka weekend hii kuna jambo letu. Weekend hii kuna jambo letu linasema Weekend Revival. Yesu amekuja, Yesu amekaribia kuja, maandalizi ya kumpokea Yesu. Tutakuwa Sekei awamu hii pale kwa mchungaji Steven Mbuthi. Yes. Kwa hiyo jiandae, unaweza tukaenda pamoja kupitia sadaka yako.
Tuma tu kwa mishonari ni 0743 60 58 79, tutakwenda pale. Pia kuna mzee ambaye tunataka tumbariki, alikimbiwa na mke wake, analea watoto, mambo yamemzidi, na Mungu ameniongoza kwamba tumbariki. Tayari watu wameanza kutuma sadaka zao kwa ajili ya hiyo. Mungu akubariki sana. Pia Shalom Fire Online TV utatukuta kule. Fuatilia Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu, akubariki sana. Baadhi ya watu niliokuwa nao leo wameonyesha vituko kweli kweli humu ndani ya Facebook. Nesta Komba Katara pale Dar es Salaam ameamka kweli kweli, anasema asante Yesu kwa ajili ya watumishi wanaojitoa kwenye kazi ya kumtumikia Mungu. Rachel Daniel Evatatem pale Marekani anasema asante Mungu. Chedieli Samuel pale Uingereza anacheza kweli kweli. Regina Msengi ameangusha faya la hatari. Jacqueline Metili anasema haleluya, haleluya, asante Yesu, umetukuka pande zote, wewe ni mwema, ubarikiwe Mungu wetu. Kwa kweli mambo ni moto moto hapa. Mariani Joe, Regina Msengi, Jamorini Akong, Nesta Komba Katara, Chedieli Samuel, Evata Temu, yani ni makofi ya hatari yanaendelewa kushangiliwa huku. Chedieli anacheza kweli kweli pale Uingereza. Jamorini Okong, ya makatondomosata. Oh, wote wanasema ufunuo wa bonde la maoni. Mpaka Nancy Clinton tuko naye, lakini naye kaingia. Silas Bituro nasema Joyce Mwanga, Janet, Jamorini Okongi, Joyce Mwanga, Rachel Daniel na Silas Bituro. Hao ndio tuliokuwa pamoja nao hewani. Wengine wako kule YouTube na wengine wamejaa tele ndani ya studio zetu 97.3 Shalom Radio. Moto unatangulia, adui wanatukimbia. So, yes.